Moja katika mikakati tuliyojipanga nayo ni kuanzisha kliniki za ardhi katika maeneo. Mtakumbuka tumefungua ofisi za mikoa yote 26. Kila mkoa kuna wataalamu wa kutosha. Sasa tumeelekeza kama wizara, nimeelekeza kuhakikisha wanakuwa na kliniki za ardhi katika maeneo. Wasisubiri migogoro iletwe katika ofisi zao. Wanachotakiwa ni kuwa na hizo siku, wanaweza kupanga aidha mara moja au mara mbili kwa mwezi kutegemeana na uhitaji wa mkoa husika. Lengo letu ni kuona kwamba wananchi wanaenda kupata taarifa sahihi katika yale maeneo, lakini wanaenda kupata pia ufumbuzi wa changamoto walizonazo katika maeneo haya. Lakini wanatakiwa wamlipe fedha kiasi ili akatafute sehemu nyingine. Wananchi pia wamekuwa wakaidi. Tukumbuke mtu kama huyo anakuwa ana amri ya mahakama kuwaondoa, lakini ubinadamu umemwingia akasema okay, nipeni cha kwangu nikatafute kwingine niwaachie. Kulipa napo inakuwa shida. Sasa siku akisema anatekeleza amri ya mahakama, watu wasije wakalia, kwa sababu amekuwa rahimu, amesema sasa endeleeni kukaa, nipeni cha kwangu mimi niondoke. Tunayo mifano mingi tu, wakiwemo watu wa Chasimba na kwingine huko. Serikali imeridhia, mwenye eneo karidhia, lakini ulipaji unakuwa mgumu. Tunalo eneo lingine wanaliita sijui eneo la kwa Somji. Tayari mahakama zilishaamua. Mimi naomba sana katika hayo tusaidiane, ndugu wahariri, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wa kwanza kutoa habari ardhi wamekwenda kuwavunjia watu nini. Si ardhi kuvunjia watu, ni sheria zenyewe zinakuwa zinachukua mkondo wake. Kwa wale wote ambao pengine walisha rasimishiwa kwa kupewa na muhusika na wakatakiwa kulipa, ni waombe walipe, kwa sababu siku mahakama mwenyewe akisema sasa mmeshindwa kutekeleza amri ya mahakama na mimi nimewapa mmeshindwa, akaamua kutekeleza kile ambacho mahakama iliamua, kilio kisije kikarudi kwetu. Natoa tahadhari mapema ili watu tujipange namna bora ya kumaliza migogoro hii. Tusingependa watu wavunjiwe, tusingependa watu waingie katika migogoro ambayo haina sababu. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wale watakaopata taarifa hii na kusikiliza, niwaombe, ukitaka kujenga mahali umeuziwa, kabla ya kununua, kabla ya kufanya uendelezaji, fika kwenye ofisi husika. Kama ni halmashauri, ujiridhishe kwamba eneo lile halina mgogoro, kwa maana ya kwamba halina umiliki. Vinginevyo ukienda kichwa kichwa, na mahakama nayo ina nafasi yake, mahakama ikiamua vinginevyo, huna namna ya kukimbilia popote. Na wengi wanapata hukumu za mahakama, wanatakiwa waondoe majengo yao, wanakimbilia kwa waziri kulalamika. Sasa kwangu unakuja too late, kwa sababu tayari mahakama ni muhimili unaojitegemea. Mahakama ndiko mahali ambako mtu anapata haki yake. Sasa kama uliingia kwenye eneo ambalo halihusiki, alafu ukatakiwa kuondoka ukakaidi, mahakama ikaamrisha, nadhani ukija kulia kwa waziri itakuwa pia unamuonea waziri, kwa sababu huo ni muhimili mwingine. Kwa mimi kama mwenye dhamana pamoja na timu yangu tuseme watu wasijenge maeneo au wasinunue maeneo bila kujiridhisha kwamba eneo hili lina umiliki au halina.
Upimaji wa ardhi. Kuna maeneo mengi hapa nchini ambayo yana shida kidogo ya upimaji wa ardhi. Huu upimaji unakuwa shida kutokana na moja, baadhi ya kampuni ambazo zinafanya hii kazi zimekuwa zikifanya kama kwa utapeli fulani hivi, lakini hata zile zinazofanya kihalali kuna shida ya kodi au malipo yanayoitwa premium. Malipo haya ni asilimia 0.5 ya thamani ya ardhi, ambayo maeneo mengi nchini unakuta mtu ana kiwanja, ni mwananchi wa kawaida, lakini ile 0.5 ukithamanisha, hata angekuwa anamuuzia mwananchi wa kawaida hawezi kupata hiyo kiasi. Kwa hiyo unajikuta mtu anaona akipima ardhi yake, mwisho wa siku atakuwa ameondokana na umiliki, kwa sababu atashindwa kulipia ile premium, alafu ardhi yake itachukuliwa.